Ninamshukuru Mungu kwa ajili yako, ninamshukuru Mungu kwa ajili yangu kwa kutupa nafasi tuendelee kujifunza. Tumekuwa tukijifunza madhara ya kuto kuisikia sauti ya Mungu na kuitii. Madhara ya kuto kuisikia sauti ya Mungu na kuitii. Na mmeona ya kwamba tumeangalia habari za Yona, tumeangalia habari mbalimbali nyingi juu ya watu ambao walishindwa kumtii Mungu. Tuliangalia habari za Sauli, mfalme Sauli, jinsi ambavyo alishindwa kumtii Mungu na yale yaliyompata. Lakini tumekuwa tukiangalia vipindi vilivyotangulia juu ya Samsoni. Samsoni habari zake zinapatikana katika kitabu cha Waamuzi sura ya 13. Na tukaona jinsi ambavyo Samsoni alikuwa mnadhiri. Samsoni alikuwa mnadhiri. Na tukaangalia mnadhiri ni mtu wa namna gani, na kiapo cha mnadhiri kilikuwa ni cha namna gani. Na tukasema ya kwamba mnadhiri ni mtu aliyetengwa na Mungu mwenyewe kwa muda au kwa maisha yake yote. Na tukasema Samsoni alitengwa na Mungu. Mungu aliweka nadhiri juu ya maisha ya Samsoni ili amtumikie Mungu na kukamilisha kusudi la Mungu katika maisha yake ya kumleta hapa duniani. Na tukasema Samsoni alitengwaje? Malaika alitumwa kwa mama yake Samsoni au mke wa Manoa kama Biblia inavyosema katika huu mlango wa 13 kuanzia mstari wa kwanza. Na tukaona jinsi ambavyo aliambiwa nywele zake zisikatwe. Na aliambiwa mama yake Samsoni, yani mke wa Manoa, aliambiwa asinywe kileo, asinywe divai, asinywe maji yatokanayo na mzabibu, kwa sababu huyu mtoto atakayezaliwa atakuwa ni mnadhiri wa Mungu. Na tukaona jinsi ambavyo mke wake Manoa alivyoenda kumwelezea Manoa habari hizi. Manoa alimuomba Mungu huyo malaika aje ili awafundishe jinsi watakavyomlea huyu mtoto, jinsi watakavyomlea huyu mtoto ambaye alitengwa na kutakaswa na alikuwa chaguo la Mungu. Na tukaona jinsi ambavyo watu wengi wanaposikia sauti ya Mungu akiwaelezea kufanya jambo fulani, hawatafuti kujua. Hawatafuti kujua, hawaombi Mungu awape maelekezo ya kutosha, wanakurupuka hata kabla ya wakati. Mungu anaweza akakusemesha jambo ambalo labda la miaka 5, 10 ijayo. Anakuambia, mwanangu, nimekuita ukanitumikie. Lazima ukae chini umwambie Mungu, umeniita nikutumikie. Unataka nikutumikie katika nafasi gani? Anakuambia, mwanangu, ninataka ukahubiri injili ulimwenguni pote. Unamwambia Mungu, nitahubirije? Ninahitaji vitendea kazi, ninahitaji watu watakao nisapoti. Nitaendaje nisipopelekwa? Mungu anakuambia, nitakuinulia watu. Kwa hiyo unajua ya kwamba mwito wa Mungu na safari ya utumishi ni safari ndefu. Kwa hiyo Manoa, mtu mwenye hekima, alihitaji na yeye kusikia na kuona na kuthibitisha maneno ya mke wake. Musa anamwamini Mungu. Anamwambia Mungu, ni kweli umeniambia wachukue watu hawa? Anamuuliza, ni nani utakayemtuma pamoja nami? Umesema tu na kujua jina lako, nimepata neema mbele zako. Hiyo haitoshi. Musa anamwambia, nionyeshe njia zako nipate kukujua. Mpaka Bwana akaamua, akamwahidi kwenda na yeye na kumpa raha. Tunaona katika Kutoka sura ya 33 mstari wa 13 mpaka 23, tulikwisha kusoma kipindi kilichotangulia. Kutoka 33 13 mpaka 20, unaweza kuona jinsi ambavyo Musa alihitaji kusikia na kufahamu zaidi kile ambacho hata Manoa alitamani ajue. Kweli Mungu umetuambia tutapata mtoto wa kiume atakayeitwa Samsoni. Umesema wembe usipite kinywani mwake. Umemwambia mamake asinywe mzao wa mzabibu. Ninahitaji kusikia ni jinsi gani tutamlea huyu mtoto ili afike mahali pa kuweza kulitimiza kusudi la Mungu. Na leo ninatamani tuangalie makosa aliyofanya Samsoni katika safari ya kuendea kusudi la Mungu katika safari yake ya kutimiza mapenzi ya Mungu. Ninaomba tusome Waamuzi sura ya 13 mstari wa 24 na wa 25. Waamuzi sura ya 13 mstari wa 24 na wa 25.
Waamuzi sura ya 13 mstari wa 20 na
4 na wa 25.
Basi yule mwanamke akamzaa mtoto mwanamume, akamwita jina lake Samsoni. Mtoto huyo akakua, Bwana akambarikia. Roho ya Bwana ikaanza kumtaharakisha katika Mahane Dani, katikati ya Sora na Eshtaoli.
25.
Ndio 25.
24 umesoma?
Ya, basi yule mwanamke akamzaa mtoto
Ya. Samsoni akakua. Biblia inasema Bwana akambarikia. 25 inasema roho ya Bwana ikaanza kufanyaje? Kumtaharakisha. Alafu ikataja huo mji ambao roho ya Bwana ilikuwa ilianza kumtaharakisha. Kumtaharakisha, roho ya Bwana ikaanza kumwendesha, kumtumikisha, kumwongoza katika lile ambalo Mungu alikusudia afanye. Unajua, unapojipeana kwa Mungu, yani unapojitoa kikamilifu kwa Mungu kwamba Mungu, niko hapa, nitumie kama unavyotaka, Mungu atakutaharakisha katika mapenzi yake, atakuendesha. Kuna watu wanasema mimi ni punda wa Yesu. Wana maana hii ya kwamba punda anapelekeshwa kokote yule mwenye punda anakotaka kwenda. Anataka kwenda kuchota maji, atamkokota punda na madumu kama yote. Punda unakuta amebeba kuliko uwezo wake. Anataka kwenda kuvuna, punda atabebwa na magunia. Anataka kwenda sijui wapi, anaendeshwa. Ndivyo ilivyo kila aliyeitwa na Mungu na akamkubali, Mungu anamuendesha katika mapenzi yake. Kwa hiyo tunaona ya kwamba Roho wa Bwana alianza kumwendesha Samsoni katika ule mji na katika lile kusudi ambalo Mungu alimtenga. Na tunaendelea kusoma katika Waamuzi 14. Ninaomba tusome mstari wa kwanza mpaka wa tatu. Waamuzi sura ya 14 mstari wa kwanza mpaka wa tatu.
Samsoni akateremkia Timna, akaona mwanamke huko Timna, mmojawapo wa binti za Wafilisti. Kisha akapanda akawaambia baba yake na mama yake akasema, nimemwona mwanamke huko Timna, mmojawapo wa binti za Wafilisti, basi mnipatie nimuoe. Ndipo baba yake na mama yake wakamwambia, je, hapana mwanamke hapa hata mmoja katika ndugu zako au katika jamaa zangu zote, hata uende kumwoa mwanamke kwa hawa Wafilisti wasiotahiriwa? Samsoni akawaambia baba yake, mnipatie huyo, kwa maana ananipendeza sana.
Tunamuona Samsoni. Samsoni aliyekuwa na Mungu akambarikia na akaanza kumuongoza. Ingawa Bwana alimbarikia Samsoni na kumjaza nguvu kwa roho wake, Samsoni alifanya makosa makubwa ambayo yalisababisha kushindwa kiroho na kifo cha kimwili. Tutaendelea kuona huko mbele vipindi vinavyofuata Samsoni alishindwaje kiroho na Samsoni alikufaje kimwili. Unajua, unaweza ukamwamini Yesu na ukawa umeokoka vizuri. Unapojikuta umeshindwa kutembea katika njia ya Mungu, unaweza kufanya makosa makubwa ambayo yatakufanya kufa kiroho na kufa kimwili. Afadhali kufa kimwili lakini usife kiroho. Ni hatari. Kufa tu kimwili tuzike. Biblia inasema ina heri wafu wafao katika Bwana. Ukifa katika Bwana, tuna uhakika siku moja tutakuona. Lakini ukifa kiroho, hatutakaa tuonane. Kwa hiyo Samsoni alikufa kwanza kiroho, alafu akarudi akafa kimwili, lakini ni kwa sababu ya kufanya makosa. Je, Samsoni alifanya makosa gani? Kosa la kwanza, hakuyakita maisha yake katika neno la Mungu. Alionyesha dharau na kutojali sheria za Mungu, Hasa ile iliyomkataza ndoa za michanganyiko. Ndoa za michanganyiko. Kuna mambo mawili. Samsoni alikataa kuyakita maisha yake katika neno la Mungu. Naomba unisikilize. Mungu anapokuchagua, Mungu anapokuita, Mungu anapoweka vitu ndani yako, ufalme wa giza unajua na ufalme wa nuru unajua. Mbingu zinakuwa zikifanya kazi na wewe, sambamba na wewe. Lakini unapokataa kuyakita maisha yako katika neno la Mungu na katika uongozi wa Roho wa Mungu, unampa adui nafasi ya kukumaliza. Kwa Samsoni alionyesha dharau na kutokujali sheria za Mungu, hasa ile iliyokataza ndoa za michanganyiko. Unaona, tunasoma ya kwamba Samsoni akateremka Timna akamwona mwanamke. Israeli walikatazwa kabisa kuoa kwa mataifa wala kuwapa binti zao waolewe na watu ambao hawakuwa Waisraeli. Hilo kwa Mungu lilikuwa ni kosa la jinai. Na Samsoni hali akijua, aliamua kumpenda mwanamke mataifa, na akaja kwa wazazi wake akamwambia napendezwa naye. Na ndio maana unaona mama wazazi wake wanamwambia, ina maana hamna mwanamke huku aliyeokoka, hata unaenda kuoa kwa watu ambao hawajaokoka. Ndoa za mchanganyiko. Naomba tusome, utasoma Kutoka 34:16, Kutoka 34:16, Kumbukumbu la Torati 7 mstari wa kwanza mpaka wa 4, Kumbukumbu la Torati 7 mstari wa kwanza mpaka wa 4, alafu tusome Mwanzo 24 mstari wa pili mpaka wa 3. Hiyo tusome, alafu na mstari wa 26. Lakini Mwanzo 26 34 na 35 utasoma wewe kwa wakati wako. Mwanzo 26 34 mpaka 35. Hapa tunasoma Mwanzo 24 mstari wa pili na wa 3.
Mwanzo 24 mstari wa kwanza, Wa pili na wa tatu.
Wa pili na wa 3.
Ibrahimu akamwambia mtumishi wake, mzee wa nyumba yake, aliyetawala vitu vyake vyote, tafadhali utie mkono wako chini ya paja langu, nami nitakuapisha kwa Bwana Mungu wa mbingu na Mungu wa nchi, kwamba hutamtwalia mwanangu mke katika binti za Wakanaani ambao nakaa kati yao.
Kuapisha.
Bali enenda hata nchi yangu na kwa jamaa zangu kamtwalie mwanangu Isaka mke.
Ibrahim alijua kwamba Mungu amemuita yeye na uzao wake kuishi maisha tofauti na wale waliomzunguka. Kutengwa kwao ulikuwa ni njia ya Mungu kuhifadhi watu watakatifu kwa ajili yake. Kwa sababu hii, Isaka hakuruhusiwa kumwoa mwanamke Mkanaani. Mwanamke Mkanaani. Ninataka tuangalie kusudi na mpango wa Mungu juu ya maisha yako. Mungu anapokuita, kama tulivyotangulia kusema, kila mtu ameitwa na kuna watu wametengwa kwa viapo na nadhiri. Kwa hiyo Mungu alipokuwa anataka kulitengeneza taifa takatifu, taifa lenye haki, alimwagiza Ibrahim ya kwamba lazima yeye na uzao wake waishi maisha matakatifu, maisha tofauti kabisa na wale watu wa Kanaani waliokaa katikati yao, wale wa Kanaani waliokuwa wamemzunguka. Na kwa sababu hii ilibidi lazima Isaka akatafutiwe mke kule kwa Waisraeli, kule Ibrahim alikozaliwa. Ninaomba tuangalie Wakorinto wa pili sura ya 6 mstari wa 17 na wa 18.
Wakorinto wa pili
sura ya 6 mstari wa 17 mpaka wa 18.
Kwa hiyo tokeni kati yao mkatengwe nao, asema Bwana, Msiguse kitu kilicho kichafu, nami nitawakaribisha. Nitakuwa baba kwenu, nanyi mtakuwa kwangu wanangu wa kiume na wa kike.
Alimtenga Ibrahim na uzao wake, na alihitaji kuhifadhi watu watakatifu kwa ajili yake. Na Biblia hapa inasema tutoke katikati yao, tutoke kati yao, tena tusiguse vitu vyao vilivyo najisi. Neno la pili, Samsoni hakujali maelekezo ya wazazi wake yaliyotolewa na Mungu na kukataa urithi wa Mungu ili kutimiza tamaa zake mwenyewe. Tukumbuke ya kwamba baba yake aliomba Mungu yule malaika arudi amwelekeze jinsi ya kumlea huyu mtoto. Na hii inaonyesha wazi kabisa ya kwamba walimlea katika njia ya Mungu na kumweleza masharti yote anayotakiwa kuyashika, na ya kwamba yeye ni mpakwa mafuta wa Mungu, ni mnadhiri wa Mungu. Mungu anataka kumtumia kwa ajili ya kuwakomboa Waisraeli. Lakini hapa tunaona ya kwamba hakujali. Hakujali kwa sababu alitaka kutimiza tamaa zake mwenyewe. Alitaka kutimiza tamaa zake mwenyewe. Ndiyo maana aliishi maisha hayo. Mlango wa 13 ya hiyo Waamuzi, nisomee mstari wa 5, wa 8 na wa 14.
Waamuzi 13.
3, mstari wa 5, wa 8 na wa 14. Wa 5.
Kwani tazama, utachukua mimba nawe utamzaa mtoto mwanamume, na wembe usipite juu ya kichwa chake, maana mtoto huyo atakuwa mnadhiri wa Mungu tangu tumboni, naye ataanza kuwaokoa Israeli na mikono ya Wafilisti.
Mstari wa 8.
Mstari wa 8, ndipo huyo Manoa akamwomba Bwana akisema, E Bwana, nakuomba yule mtu wa Mungu uliyemtuma na aje kwetu mara ya pili atufundishe hayo yatupasayo kumfanyia huyo mtoto atakayezaliwa.
14.
Mstari wa 14, asile kitu chochote kitokacho katika mzabibu, wala asinywe divai wala mvinyo, wala asile kitu chochote kilicho najisi. Hayo yote niliyomwamuru na ayatunze.
Hii inaonyesha ya kwamba wazazi wake walimweleza wazi ya kwamba anatakiwa aishi maisha ya tofauti, anatakiwa amche Mungu, anatakiwa afate sheria za Mungu, na wakamweleza jinsi yule malaika alivyosema, na hata alipoitwa mara ya pili alivyowaelekeza jinsi ya kumlea. Lakini tunaona ya kwamba alikataa na akaamua kutimiza tamaa zake mwenyewe. Tatu. Tofauti na Musa aliyechagua kupata mateso pamoja na watu wa Mungu kuliko kujifurahisha na dhambi kwa kitambo. Tofauti na Musa aliyechagua kupata mateso pamoja na watu wa Mungu kuliko kujifurahisha na dhambi kwa kitambo, Samsoni alichagua kufurahia anasa za mwili katika njia ambazo hazikumpendeza Mungu. Hazikumpendeza Mungu. Ukisoma kitabu hicho cha Waamuzi sura ya 16 mstari wa kwanza na wa 4 utaona, na sura ya 15 mstari wa 7 utasoma kwa wakati wako. Waamuzi 16 mstari wa kwanza na mstari wa 4, alafu Waamuzi 15 mstari wa 7. Kwa hiyo neno la 4, Samsoni alitumia vibaya karama za Mungu na uwezo wake kwa kujinufaisha yeye mwenyewe. Sasa tuangalie hii Waebrania 11 mstari wa 25. Jinsi Musa yeye alichagua kupata mateso, lakini Samsoni akaamua kujifurahisha kwa dhambi. Waebrania 11:25
Waebrania 11 mstari wa 25.
mstari wa 25.
Akaona ni afadhali kupata mateso pamoja na watu wa Mungu kuliko kujifurahisha katika dhambi kwa kitambo.
Tofauti na Musa, Samsoni aliamua kujifurahisha katika dhambi kwa kitambo. Haya ndiyo makosa manne ambayo Samsoni aliyafanya. Alitumia vibaya karama za Mungu na uwezo wake kwa kujinufaisha yeye mwenyewe, tutaona huko mbele. Lakini tuone ya kwamba kila muamini anakabiliana na uchaguzi unaojirudia rudia, ama wa kujifurahisha katika anasa zinazopita za dhambi, au wa mateso anavyoendelea kuyatii mapenzi ya Mungu. Mambo haya, uchaguzi huu kila mwamini anakubaliana nao, anakabiliana nao, na ni lazima kufanya uchaguzi. Ukiangalia katika kizazi cha leo, wengi wamefanya uchaguzi. Wengi wameamua kujifurahisha katika anasa zinazopita na dhambi. Wachache wameamua kutembea katika mateso wanapoendelea kuyatii mapenzi ya Mungu. Biblia inasema si kumwamini tu, bali na kuteswa kwa ajili yake. Ni wachache ambao wanakubali kupitia mateso ili kuyatii mapenzi ya Mungu, kuyatii mapenzi ya Mungu. Tunapojifunza juu ya madhara ya kutokutii sauti ya Mungu, kutokuisikia sauti ya Mungu na kuitii, tukubali tu ya kwamba kuisikia sauti ya Mungu na kuitii sio starehe. Kuna aina ya mateso ambayo utayapitia, lakini ni lazima ufanye uchaguzi. Katika Galatia 5:17, ninaomba tusome Galatia 5:17. Galatia 5:17.
Wagalatia 5:17, Biblia inasema, kwa sababu mwili hutamani ukishindana na roho, na roho kushindana na mwili. Kwa maana hizi zimepingana, hata hamwezi kufanya mnayo yataka.
Yataka. Migongano ya kiroho ndani ya mwamini inahusisha mtu kamili, harakati zake na kujisalimisha kwake. Migongano ya kiroho ndani ya mwamini inahusisha mtu kamili, harakati zake ni kujisalimisha kwa matakwa ya asili ya dhambi na kutawaliwa na dhambi, au kujisalimisha kwa matakwa ya roho na kuendelea kuwa chini ya mamlaka ya Kristo. Hiyo ni migongano miwili. Na mpendwa msikilizaji, ni lazima uamue ya kwamba unajisalimisha wapi. Je, unajisalimisha kwa matakwa ya asili ya dhambi na kutawaliwa na dhambi, au unajisalimisha kwa matakwa ya roho na kuendelea kuwa chini ya mamlaka ya Kristo? Warumi 8 mstari wa 4 mpaka wa 14. Naomba tusome hii mistari ili tuelewane. Tusije tukakaa tunamlaumu Samsoni, kumbe ni maisha tunayopitia hata sasa. Tukawa tunakaa tunawalaumu vijana, kumbe hata watumishi wanapitia katika maisha haya haya. Warumi 8 mstari wa 4 mpaka wa 14 ni mistari mirefu kidogo.
Warumi 8:4 mpaka 14. Ili maagizo ya Torati yatimizwe ndani yetu sisi tusioenenda kwa kufuata mambo ya mwili, bali mambo ya Roho. Kwa maana wale waufuatao mwili huyafikiri mambo ya mwili, bali wale waifuatao Roho huyafikiri mambo ya Roho. Kwa kuwa nia ya mwili ni mauti, bali nia ya Roho ni uzima na amani. Kwa kuwa ile nia ya mwili ni uadui juu ya Mungu, kwa maana haitii sheria ya Mungu, wala haiwezi kuitii, wala wale waufuatao mwili hawawezi kumpendeza Mungu. Mstari wa 9, lakini ikiwa Roho wa Mungu anakaa ndani yenu, ninyi hamfuati mwili, bali mwaifuata Roho. Lakini mtu awaye yote asipokuwa na Roho wa Kristo, huyo si wake. Na Kristo akiwa ndani yake, mwili wenu umekufa kwa sababu ya dhambi, bali roho yenu i hai kwa sababu ya haki. Lakini ikiwa Roho yake yeye aliyemfufua Yesu katika wafu anakaa ndani yenu, yeye aliyemfufua Kristo yeye Yesu katika wafu ataihuisha na miili yenu iliyo katika hali ya kufa kwa Roho wake anayekaa ndani yenu. Basi kama ni hivyo, ndugu, tu wa deni, si wa mwili, tuishi kwa kufuata mambo ya mwili. Kwa maana kama tukiishi kwa kufuata mambo ya mwili, mwataka kufa, bali mkiafisha matendo ya mwili kwa Roho mtaishi. Kwa kuwa wote wanaongozwa na Roho wa Mungu, hao ndio wana wa Mungu.
Paulo anaandika maneno haya ambayo ninaomba ukae chini uyarudie neno baada ya neno, mstari kwa mstari, mpaka uelewe kile Paulo anaeleza. Paulo alikuwa Farisayo. Farisayo ni cheo cha mwisho cha wanasheria.
Alisomea sheria na akapata cheo kikubwa sana katika sheria ya Kiyahudi na ya Kiebrania, akawa Farisayo. Kwa hiyo anajua vizuri jinsi ya kuishi katika mwili, jinsi ya kufata sheria, na anaelewa kabisa jinsi ya kuishi katika roho, kuongozwa na roho. Lakini kile ambacho nataka kusema ni hiki ya kwamba uwanja wa vita uko miongoni mwa Wakristo wenyewe. Uwanja wa vita uko ndani ya mtu mwenyewe aliyeamua kumpa Yesu maisha yake. Na katika vita hii ni lazima iendelee siku zote za maisha yetu hapa duniani. Vita hii itaendelea siku zote za maisha yetu hapa duniani ikiwa hatimaye tutataka kutawala pamoja na Kristo. Vita hii ni lazima iendelee siku zote za maisha yetu hapa duniani ikiwa tutataka kumwona Mungu. Ninaomba ukasome kwa wakati wako Warumi 7 mstari wa 7 mpaka wa 25. Warumi 7 mstari wa 7 mpaka wa 25. Timotheo wa pili sura ya 2 mstari wa 12. Timotheo wa pili sura ya 2 mstari wa 12 na Ufunuo 12 mstari wa 11. Ufunuo 12 mstari wa 11 na mwisho wa Efeso 6 mstari wa 11. Wa Efeso 6 mstari wa 11. Naomba tusome Ufunuo 12 mstari wa 11. Huo mstari mmoja tu.
Ufunuo
12 mstari wa 11.
Mstari wa Ufunuo 12 mstari wa 11.
Yeah.
Nao wakamshinda kwa damu ya mwana kondoo na kwa neno la ushuhuda wao, ambao hawakupenda maisha yao hata kufa.
Hawa walifanya uchaguzi. Biblia inasema hawakupenda maisha yao hata kufa. Walimshinda kwa neno na kwa damu ya mwana kondoo. Watu hawa waliojikana, waliofanya maamuzi ya kuongozwa na Roho, ambao katika vita hii walichagua kupigana vita upande wa kiroho, sio upande wa kimwili. Utasoma na maandiko haya mawili utaelewa kile ninachofanya. Lakini tuendelee na kitabu chetu cha Waamuzi sura ya 14 mstari wa 4. Waamuzi 14 mstari wa 4.
Waamuzi 14
Mstari wa 4.
Waamuzi 14 mstari wa 4. Lakini baba yake na mama yake hawakujua ya kuwa jambo hili ni la Bwana, maana alitaka kisa juu ya Wafilisti. Basi wakati ule Wafilisti walikuwa wakiwatawala Israeli.
Ya. Kwa hiyo alipomwona yule mwanamke kule kwa Wakanaani, sio Wakanaani, kuna kabila hapo la kipagani hilo, akataka kumuoa, wazazi wake wakampinga, akang'ang'ana, huyu mwanamke ananipendeza. Wazazi wake hawakujua kwamba jambo hili ni la Bwana. Na mimi ninataka tuangalie hilo jambo la Bwana maana yake ni nini, nisije nikakuacha nyuma. Jambo hili ni la Bwana. Hii haina maana kwamba Mungu alianzisha kusudi la Samsoni kumwoa mtu asiyeamini. Samsoni alisukumwa na tamaa zake mwenyewe aoe mwanamke aliyekuwa nje ya watu wa Mungu. Samsoni alisukumwa mwenyewe aoe mwanamke aliyekuwa nje ya watu wa Mungu. Yakobo 1 mstari wa 13 mpaka wa 14.
Yakobo
1 13 mpaka 14. Yakobo 1
13 mpaka 14. Mtu ajaribiwapo asiseme ninajaribiwa na Mungu, maana Mungu hawezi kujaribiwa na maovu, wala yeye mwenyewe hamjaribu mtu. Lakini kila mmoja hujaribiwa na tamaa yake mwenyewe, huku akivutwa na kudanganywa.
Ya, mtu anajaribiwa na tamaa zake mwenyewe. Hata hivyo, Mungu alitumia dhambi ya Samsoni kuwa kitu cha kuyatimiza makusudi yake dhidi ya Wafilisti. Yaani Samsoni mwenyewe alipoamua kujiingiza katika huo uasi, maana huu ni uasi.
Mungu basi akasema basi ngoja tutumie nafasi hii ili tuweze kuwapiga Wafilisti, maana Mungu alimuinua Samson ili aweze kuwapiga Wafilisti na kuwatetea Waisraeli. Yakobo 1:13 tumesoma ya kwamba hakuna mtu atendaye dhambi anayeweza kuikwepa hatia yake kwa kumtupia Mungu lawama. Kwa hiyo tunaposema ya kwamba hili jambo la Samson kumwoa mwanamke asiye Mwisraeli ni la Bwana, haina maana kwamba Mungu alianzisha kusudi la Samson kumwoa mtu asiyeamini. Lakini tumeona kwamba Samson alisukumwa na tamaa yake mwenyewe. Na hapa tunasema hakuna mtu atendaye dhambi anayeweza kuikwepa hatia yake kwa kumtupia Mungu lawama. Mungu anaweza kutujaribu ili kuimarisha imani yetu, lakini kamwe si kwa nia ya kutuongoza katika dhambi. Kamwe si kwa nia ya kutuongoza katika dhambi. Inawezekana vipindi kijacho tukaangalia majaribu. Tukaangalia aina ya majaribu na kwa nini tunapita katika majaribu. Majaribu tunayoyapitia leo yanasababishwa na nini? Ni kipindi ambacho nimekifundisha na mara nyingi ninapenda tukirudie kwa sababu hakuna mtu asiyepita katika majaribu. Lakini ni vizuri mtu ajue kwamba hili jaribu ninalopitia nimesababisha mimi, ni tamaa yangu au ni la Mungu? Na kisha je, ninatokaje katika hili jaribu? Kwa hiyo tunaona Samsoni aliingia katika hii shida ya kuoa mwanamke asiye amini kwa sababu ya tamaa zake mwenyewe, na wala Mungu hakuhusika katika hilo. Na tukaona ya kwamba Mungu anapotujaribu ni kwa ajili ya kuimarisha imani zetu, lakini kamwe si kwa nia ya kutuongoza katika dhambi. Asili ya Mungu inathibitisha kuwa kamwe hawezi kuwa chanzo cha majaribu kuelekea dhambini. Wewe unapokutana na jaribu ukaishia kufa kiroho na kimwili, ujue kwamba Mungu hahusiki. Hiyo ni tamaa yako mwenyewe. Mungu hawezi kukujaribu kuelekea katika dhambi. Maana kuna mtu anaingia huko amekutana na shida anasema Mungu amenijaribu. Mungu hamjaribu mtu kwa dhambi. Mtu anaumwa anasema ni mapenzi ya Mungu mimi kuwa mgonjwa. Mungu hamjaribu mtu kwa kumpitisha katika magonjwa. Magonjwa yote yanatoka kwa Ibilisi, na Biblia inaweka wazi ya kwamba Yesu alitushindia magonjwa na dhambi pale msalabani. Hatupaswi kuishi katika hayo. Okay. Wakorinto wa pili sura ya 6 mstari wa 14 mpaka wa 17.
Wakorinto wa pili
Sura ya 6 mstari wa 14 mpaka wa 17.
Wakorinto wa pili sura ya 6 mstari wa 14 mpaka 17, msifungiwe nira pamoja na wasioamini kwa jinsi isivyo sawasawa, kwa maana pana urafiki gani kati ya haki na uasi? Tena pana shirika gani kati ya nuru na giza? Mstari wa 15, tena pana ulinganifu gani kati ya Kristo na Beliari? Au yeye aaminie ana sehemu gani pamoja na yeye asiyeamini? Mstari wa 16, tena pana mapatano gani kati ya hekalu la Mungu na sanamu? Kwa maana sisi tu hekalu la Mungu aliye hai, kama Mungu alivyosema ya kwamba nitakaa ndani yao na kati yao nitatembea, nami nitakuwa Mungu wao, nao watakuwa watu wangu. Kwa hiyo tokeni kati yao, mkatengwe nao, asema Bwana, msiguse kitu kilicho kichafu, nami nitawakaribisha.
Msifungiwe nira pamoja na wasioamini kwa jinsi isivyo sawasawa. Ninataka nieleze hili jambo kwa kina kwa sababu nimekutana na maswali mengi, watu wakisema mimi nimepata mume wangu hajaokoka, nimepata mchumba hajaokoka, na nitamshuhudia tu, nitamuokoa, nitamuokoa, nitamuokoa. Watu wengi wamekuwa wakisema niliolewa, mume wangu hajaokoka. Yeye ameokoka, ameolewa na mtu hajaokoka. Na watu wengi wanasema ni sawa tu, ili mradi anasali, Mungu atambadilisha huko mbele ya safari. Naomba urudie tena huo mstari wa 14.
Msifungiwe nira pamoja na wasioamini kwa jinsi isivyo sawasawa. Kwa maana pana urafiki gani kati ya haki na uasi? Tena pana shirika gani kati ya nuru na giza?
Kuna urafiki gani na kuna ushirika gani? Naomba mnisikilize kwa makini. Machoni pa Mungu hatimaye watu hugawanyika katika makundi mawili. Wale ambao wako ndani ya Kristo na wale ambao wako nje ya Kristo, yani ambao hawajamwamini Yesu, wale ambao hawajaokoka, hata kama wote tuko makanisani na tuna dini. Mungu anapotuangalia anatuona makundi mawili. Watu ambao wameamua kabisa kumpa maisha yao Mungu na kuishi na yeye na kutembea na yeye, na watu ambao wamekataa kabisa kuokoka na wanaendelea kuishi dhambini. Sasa hao ndio Mungu anasema hataki wachanganyike. Hataki, hawapaswi kuwa na urafiki wa hiari au ushirikiano wa karibu sana na wasioamini. Nisikilizeni mabinti na vijana mliookoka. Umemwona dada mrembo, lakini akwambia aka, mimi wala hata sitaki kuokoka. Sitaki kabisa hiyo dini. Tena anakuambia dini yenu ya kuokoka. Unajua kuokoka sio dini.
Yeah.
Mungu hataki urafiki wa hiari. Naomba niseme kwa herufi kubwa. Mungu hataki urafiki wa hiari au ushirikiano wa karibu sana na mtu ambaye hajaokoka. Kwa nini? Nisikilize kwa makini. Kwa sababu mahusiano ya jinsi hii yanaweza kuharibu uhusiano wako na Kristo. Na ndiyo maana unapookoka lazima ujitenge na marafiki zako wa zamani. Watakushawishi kwenda disco, watakushawishi kunywa kidogo, wataongea maneno mabaya mbele zako. Ujitenge na marafiki zako wa zamani ambao hawajaokoka. Katika nyumba ya Mungu kuna watoto wa Mungu wazuri ambao wanaishi maisha matakatifu. Hao unaweza kuanza kupata rafiki huko kwa waliookoka. Hii itakusababisha wewe uendelee kuwa na uhusiano mzuri na Mungu ambaye unamwamini, umemwamini. Amini usiamini. Na wewe unaweza kuwa shahidi mwenyewe wa maisha yako kwamba ukiendelea kukaa karibu na watu wasioamini wataharibu ushirikiano wako na Mungu au mahusiano yako mapya uliyoyaanzisha na Kristo. Hii hujumuisha ushirikiano katika biashara, vyama vya siri pamoja na nyumba zao, uchumba, ndoa na urafiki wa karibu. Ushirikiano wa Mkristo na mtu asiyeamini unapaswa uwe tu pale inapolazimu kwa ajili ya kukuza jamii, kwamba tunaishi katika jamii ya watu ambao wengine wameokoka, wengine hawajaokoka. Kwa hiyo hatuwezi kujitenga kabisa na jamii, lakini tunapaswa kuwa makini. Kukuza jamii au uchumi au katika kuwaonyesha wasioamini njia ya wokovu. Yaani tunapokaa na watu hawa, tukae nao kwa kusudi la kuwavuta kwa Kristo. Tukae nao kwa kusudi la kuwavuta kwa Kristo. Vinginevyo tutaharibu uhusiano wetu na Mungu. Tutaharibu uhusiano wetu na Mungu. Vijana mnasemaje? Maana nimeshazua tata hapa. Lakini huu ndio ukweli ulio wazi. Watu wengi wana vilio katika ndoa. Na vilio vingi ni kwa sababu waliingia katika ndoa pasipo Mungu. Walianzisha mahusiano na watu ambao hawajaamini. Giza na nuru haviwezi kutembea pamoja. Hakuna uhusiano. Hakuna, hakuna, hakuna. Wewe umeokoka vizuri, unamjua Mungu. Unakutana na mkaka njiani, dada, hujambo?
Dada hujambo? Ah, si jambo. Ah, nimekupenda. Ah, mi nimeokoka. Mwingine anakudanganya kwambia hata mimi nimeokoka. Hata mimi nimeokoka. Lakini ushahidi wa kuokoka ni matendo. Anakuambia ninataka kukuoa. Ukimwambia twende kwetu ukajitambulishe, hataki. Anakuambia nataka uje kwangu upafahamu, au tukutane mahali fulani. Kwa hiyo unakuta kwamba wasichana wengi wamebebeshwa mimba, hakuna cha kuolewa, na hata akiolewa ni mateso, kwa sababu watu wameamua kufuata tamaa zao. Tamaa za miili, tamaa za miili, tamaa za miili. Kweli umekutana na mtu umempenda, anakuambia mimi bwana sijaokoka. Na unapompenda, nimesema hapa mara nyingi, lazima utofautishe kupendwa na kutamaniwa. Vijana wanatamani, wanaume wanatamani, tena wanaume wenye na wake. Wasichana wanatamani, tena mbaya sana, anakuambia mi najua ni huyu huyu huyu, tena anamlazimishia Mungu eti ampe huyo, anamlazimishia Mungu. Lakini matokeo yake wengi wameyaona. Wengi wameyaona. Kuna vilio vingi. Lakini neno la Mungu linabaki pale pale, msifungiwe nira pamoja na wasioamini. Dharau ya Samsoni na tamaa ya Samsoni ilimpelekea kuharibu mahusiano yake na Mungu, kutokulifanya kusudi la Mungu, ilimpelekea kufa kiroho na kimwili. Mungu atusaidie, Mungu atupe neema. Ninajua kuna maswali mengi na mimi nakupa muda kidogo. Kama una swali unaweza ukaandika, unaweza ukapiga, lakini tutaendelea kumalizia malizia.
Namba za kupiga msikilizaji, kama una swali 0768 97 30 00. Hizo ndizo nambari za kupiga 0768 97 30 00. Moja kwa moja unaweza ukapiga kama kuna sehemu umeachwa, kwa maana ya kwamba hujaelewa na maanisha hivyo, basi unaweza ukapiga. Kama una swali pia unaweza ukapiga moja kwa moja, line yetu tayari ipo on kwa sasa. Na kwa upande wa watu ujumbe mfupi, ujumbe wako pia tuandikie kwenda 0753 97 30 02, 0753 97 30 02. Hizo ndizo nambari zetu za ujumbe mfupi, na tunaweza pia tukapokea simu. Halo, kwenye line.
Halo, Bwana Yesu asifiwe.
Amina, shalom. Tunasema na nani kutokea wapi?
Shalom, naongea na Heri Mwakanyamale, niko Arusha Njiro.
Karibu.
Asante. Swali langu ni pale ile swali neno kwamba msichangamane na mtu asiyeamini kabisa. Sasa mfano mimi nimeoa. Alafu mke wangu, mimi nimeoa nimeokoka, lakini mke wangu hajaokoka. Hapo inakuwaje?
Wewe ulioaje mke ambaye hajaokoka?
Ni mfano kuwasaidia wengine na kumsaidia mimi kwamba labda atakumbana na hilo.
Lazima unyooshe huu mfano. Kuna mtu ambaye aliamua, yani tamaa zake zilimpeleka kudharau hilo neno la Mungu. Kwa hiyo akaamua tu, amempenda binti mrembo hajaokoka, akamuoa. Cha moto anakipata huko ndani. Unajua mwanamke akishajua ya kwamba wewe umeokoka, huwezi kumpiga, huwezi kufanya nini, anakufanyia dharau zote. Na wakati mwingine hata anaweza akawa na michepuko huko nje. Wewe si umeokoka, utamfanya nini? Hakuna rangi hutaona. Na ukitaka kujua niulize mimi, maana ninakutana na hayo matatizo. Watu wengi wake zao kwa sababu ya kutokuokoka wanawafanyia jeuri ambayo haiko duniani. Mungu atusaidie. Kwa hiyo neno la Mungu linaposema tusifungiwe nira na wasioamini, tukitii tutakula mema ya nchi. Lakini kuna mwingine walioana hivyo walivyoana na hakuwapakuwa na hata mmoja aliyeamini. Bahati nzuri wewe ukaja ukaokoka, mke wako akawa bado ana sita. Na unajua mtu anapokataa kuokoka ana sababu zake nyingi za kumtosha.
Yaani mtu ukimshuhudia unamwambia okoka okoka, anakuzungusha, ana mambo mengi. Unakuta mwingine labda ni washirikina sana, anaenda kwa waganga na hayuko tayari kuacha hiyo tabia. Anakuwa mkweli tu kwamba mimi sitaki, lakini anajua kwamba atakuwa anamdhihaki Mungu. Unakuta mtu ana michepuko kibao na hataki kuiacha, huyo utamshuhudia mpaka jua liwake, hayuko tayari. Unajua wadada wanavyojua kukamata vijana.
Hebu tumsikie huyu. Kwenye laini ya simu, halo.
Bwana Yesu asifiwe, watumishi wa Mungu hapo studio.
Amina, shalom.
Shalom, habari za hapo Ebeneza?
Salama Kivuyo hapa. Karibu sana.
Unaongea na Bruno Severino Alongono.
Bila shaka umetusikia, una swali?
Mimi nimefurahia tu hilo somo na namshukuru Mungu kwa ajili ya mama ametoa hilo somo. Imekuwa ni baraka sana kwa watu wengi bwana. Vijana sasa hivi wanaenda kuoa, wanasema kwamba ninaenda ninaoa kwa mtu ambaye hajaokoka, nitamshuhudia okoka alafu nimuoe. Matokeo yake inakuwa ni shida baadaye anapoishi sasa ule mtoa makucha, sasa inakuwa ni shida kwenye hiyo ndoa. Kwa hiyo mimi nimeboresha tu hapa, mimi nimshukuru Mungu sana kwa mama kwa sababu ametuelimisha vitu vikubwa sana hapo.
Bwana, shukrani sana.
Alafu sio kwamba ni yeye tu huyo kijana anapita katika hali ngumu, lakini anaharibu familia. Yule mwanamke ambaye hajaokoka akija kwenye boma, tujue ya kwamba ni uharibifu utakaoendelea. Kwa sababu anakuja na roho nyingi, anakuja na miungu ya kwao, anakuja na tabia zisizofaa, zisizo za kiungu, anachafua familia. Kwa hiyo vijana, ni vizuri tujifunze kwa Samsoni.
Sawa kabisa. Okay, nipitie na ujumbe mfupi kupitia 0753973002. Anasema shalom, nabarikiwa na somo, ila mama anasoma pointi haraka jamani. Ruthi Paul.
Ruthi, jamani, haya makosa, miongoni mwa makosa aliyoyafanya Samson ni makosa manne. Kosa la kwanza, hakujikita maisha yake katika neno la Mungu na alionyesha dharau na kutojali sheria za Mungu, hasa ile iliyokataza ndoa za mchanganyiko. Vijana wengi ni kama Samsoni, sio vijana, hata watu wazima. Hata yani watu wengi hawataki kuyakita maisha yao katika neno la Mungu. Wanadharau neno la Mungu. Matokeo yake wanashindwa kusimama katika kusudi la Mungu. Kila mtu aliyeokoka ameitwa. Mungu ana kusudi na mimi, Mungu ana kusudi na wewe. Lakini ni jinsi gani unaweza kulitumikia kusudi la Mungu? Ni pale ambapo utayakita maisha yako katika neno la Mungu, ukakubali Mungu akusemeshe, akuongoze. Neno la pili, hakujali maelekezo ya wazazi wake. Mtu mmoja anasema tunachukua watoto tunaenda nao kanisani, tunafikiri wameokoka, kumbe hawajaokoka. Wanakuja kanisani wako na wazazi, kila siku wanafanya ibada pale nyumbani. Mzazi anawaambia watoto, sisi wazazi wenu tumemchagua huyu Mungu aishie kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yetu, na ninyi mnatakiwa mumfate Mungu ili muwe salama katika maisha yenu. Wazazi wengi wamewawekea misingi watoto, lakini watoto wamedharau, wamekataa maelekezo ya wazazi, kama vile Samson alivyofanya, akaamua kuishi maisha ya tamaa na matokeo yake ndio hayo. Tatu, tofauti na Musa aliyechagua kupata mateso pamoja na watu wa Mungu kuliko kujifurahisha kwa dhambi ya kitambo, Samsoni alichagua kufurahia anasa za mwili katika njia ambazo hazikumpendeza Mungu. Na pointi ya nne, alitumia vibaya karama za Mungu na uwezo wake kwa kujinufaisha yeye mwenyewe. Hii nimeiweka kwa sababu huko mbele tutaendelea. Sikutaka kuifafanua sana ni jinsi gani Samsoni alitumia karama za Mungu vibaya.
Sawa, nipitie jumbe kadhaa. Anasema ikiwa nimepata binti ambaye nampenda lakini hajaokoka, lakini yuko tayari kuokoka, nifanyeje?
Unajua, ngoja nizungumze. Kwanza nizungumzie upande wa vijana. Vijana wengi kama hajaokoka Amempenda binti, amepata tamaa ya kuoa binti aliyookoka. Unajua mabinti wengi waliookoka na wamesimama vizuri, kwanza ni warembo, maana wamefunikwa na utukufu wa Mungu.
Hallelujah.
Alafu wanakuwa na nidhamu na adabu njema. Na ukikuta binti ambaye amelelewa vizuri kama wazazi wa Samson walivyotamani wamlee katika njia ya Mungu, anakuwa mke mwema, maana ana hofu ya Mungu.
Hallelujah.
Sasa kijana akitaka kumpata, atakuja kanisani, hata na kwaya ataimba, hata umwambie aingie sijui wapi ataingia. Siku akikufikisha ndani, mmefunga ndoa, mmetoka, anakuambia njia ni hii, wewe ni mke wangu, lazima ufate masharti yangu. Unaelekezwa shimoni. Na wengi wanashindwa kujikana, maana anaona aibu. Sasa hii ndoa si itavunjika? Si nilikatazwa na nikang'ang'ania kuolewa na huyu? Unaona? Lakini unaona ya kwamba mtu anasema nitamshuhudia, yuko tayari kuokoka. Mara nyingi wengi wako tayari kuokoka ili ampate yule bwana, lakini si kweli kwamba anaokoka kutoka ndani. Kwa hiyo ni wachache anaweza akaokoka na kweli akaishi katika hofu ya Mungu, lakini walio wengi akishaingia ndani akaweka na makucha na miguu na mikono, hakuna rangi utaona.
Sawa mama. Jumbe ni nyingi kweli kweli. Lakini nipitie ujumbe huu. Anasema mimi, yeye kwa maana hiyo ameolewa na dini tofauti na hajawahi badili dini. Mumewe ni dini nyingine, japo mama yeye ameokoka. Ndivyo alivyosema.
Hajatuambia kwamba huko anapitia nini. Unajua hakuna kitu kizuri kama mnaamka asubuhi Jumapili mnasema twende kanisani. Mnaongozana mpaka kanisani, mnaabudu, ibada ikiisha mnarudi pamoja nyumbani. Sasa wewe unaabudu leo, mwenzako anaabudu kesho. Wewe unaenda mwenyewe kanisani. Inapofika habari ya sadaka, habari ya dhabihu, habari ya fungu la kumi, mnakaa chini. Wengi hawaelewani. Sitaki upeleke hela huko kanisani. Kila siku sadaka, sadaka, sadaka. Yaani utakwama tu. Alafu wale watoto mtakao wazaa mnawaelekeza wapi? Yaani ndoa yenyewe inatakiwa ulinde amani ya ndoa yako kwa viwango vya hali ya juu. Lakini sasa kama tayari mmetofautiana, tayari umetengeneza tata ndani ya ndoa. Yaani ni maisha ambayo upende usipende utayajutia. Kuna mahali hamtaongozana sawa, kuna mahali hautakuwa na amani, kuna mahali utakwama.
Sawa.
Mungu atupe neema.
Mama, kuna ujumbe kama zinalandana, ujumbe ambao nimetoka kusoma saizi. Huyu mwingine anasema Bwana Yesu asifiwe, watumishi wa Mungu. Mimi kwa maana yeye aliolewa kabla hajaokoka, baadaye akaokoka, ila mume wake hajaokoka na ni dini tofauti. Ni miaka mingi sasa hayuko tayari kuokoka, maana ana wake wawili tena.
Haya.
Anamaliza, ninateseka sana.
Haya. Nafikiri ujumbe unajieleza, unathibitisha kile wengi wanaopitia hayo. Sisemi kwamba hawa ambao wameokoka wote ni haleluya kila siku, kwa sababu shetani lengo lake kubwa ni kuvuruga ndoa au ndoa ya amani katika ndoa. Kwa hiyo majaribu lazima ni maisha. Lakini unapotoa mwanya kati ya hekalu la Mungu si na Beliari, kati ya anayeamini na asiyeamini, unapoweka uletoa mwanya hapo, ni lazima uteseke. Tukubali tu kulitii neno la Mungu. Mpendwa wa msikilizaji, muda umetuishia. Ninaomba mwaelekeze hizo jumbe kwangu, na hata kama ametuma sijajibu, I forward kwangu, wape namba.
Yeah. Jumbe ni nyingi kweli kweli, na elekeza kwenye nambari hizi 0745 97 90 40, 0745 97 90 40. Jumbe ambazo zote hatujazipitia hapa, basi zifuate tu kwenda nambari hizo, mama atakujibu binafsi.
Ninafikiri tutaendelea kipindi kijacho. Swali lako tutajitahidi kulijibu. Nitasoma maswali yenu yote na nitatafuta jinsi ya kujibu kwa kifupi kabla sijaanza kipindi, Mungu akitupa neema. Alafu tutaendelea. Tunaendelea na somo hili la Samson, makosa aliyoyapitia Na ni makosa ambayo hata sisi tunaweza tukayapitia, lakini kwa kujifunza tunaweza tukayakwepa.
Tuhitimishe.
Mungu Baba, ninakushukuru. Asante kwa sababu umetupa nafasi ya kujifunza. Ninakubariki kwa ajili ya mpendwa msikilizaji ambaye amekuwa akifuatilia kipindi hiki na yuko tayari kurekebisha pale ambapo alikosea. Ninaomba umtie nguvu na umpe neema. Tusaidie sote kwa pamoja tukubali kuyakita maisha yetu katika wewe Mungu na katika neno lako na katika kulitii na kulifuata, ili Mungu tusije tukapotea kimwili mpaka na kiroho. Tusaidie Mungu, ninaomba katika jina la Yesu. Amen.